Unique. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will
Moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo ulimwenguni kwa sasa ni kutokea nchini Marekani ambapo imekamata headlines ikimhusu rais mteule wa taifa hilo akiwa ni rais wa 47. Hapa namzungumzia Donald Trump ambaye anasubiri kuapishwa. Moja kati ya habari yake ambayo imekuwa gumzo na kusambaa mitandaoni ni kwamba amesema analiomba bunge la nchi hiyo kupitisha muswada wa serikali ya nchi hiyo kuzitambua jinsia mbili tu ambazo ni mwanamke na mwanaume, ambazo hizo zitatambuliwa kwa wakati wote ikiwemo wakati wa kuzaliwa. Katika moja nukuu yake amebainisha kwamba nitaliomba bunge kupitisha mswada ya kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Marekani ni wanaume na wanawake, na watatambuliwa wakati wa kuzaliwa, na hizo jinsia nyingine ni nyinyi mtajua wenyewe. Ni moja kati ya habari ambayo Trump imemfanya azidi kuwa gumzo ulimwenguni ikiwa anasubiri kuapishwa, na utakumbuka hekaheka za uchaguzi zimeisha hivi karibuni tu nchini humo. Mimi natumika na Batungani kwa ripoti zaidi, na hiki ndicho ambacho Trump amekizungumza.
Unique. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will